Kwa nini asome sana?
Ah, unajua maisha ya mwanadamu yoyote yani, au kitu chochote unachokiona kinachomhusu mwanadamu kipo kwenye kitabu. Chochote unachokiona cha mwanadamu kipo kwenye kitabu, na ndio maana tunataka watu wasome, waende shule wakasome.
Swali lingine la kizushi. Umeamka asubuhi, unachungulia dirishani, nje hakupo.
Yaani nimeamka nachungulia dirishani nje hakupo.
Unachungulia nje kupitia dirishani lakini nje hakupo. Utafanyaje?
Ah, hiyo itakuwa parapanda imepigwa hapo na naanza kusali sala Baba Yetu.
Sasa kama parapanda, na maana wewe upo sehemu salama sasa, sababu itakuwa uko peponi wewe.
Eh, au ni hapo nitajua tu hapo parapanda, labda mimi nilikuwa nimesinzia, ishapigwa parapanda, ushatokea nani ufufuo umeanza.
Kwa hiyo ndio utakuwa umefufuka hapo.
Eh, yani hapo itakuwa nimefufuka hapo, kwa sababu siku zote mimi sinapaona nje. Sasa imetokeaje safari hii sipaoni?
Basi poa. Hapo tuseme kwa mfano tunakuja nyumbani kwako, wewe umekufa.
Mimi nimekufa.
Eh, jichukulie wewe umekufa. Watu tunalia. Wewe utafiliaje?
Ah, nitawaonea huruma sana washikaji yani, unajua ile Eh.
Kipindi hicho umekufa.
Yaani unajua mtu ukifa unakuwa una mambo yote unajua, ila mwili huna cha kufanya, unakuwa huna. Kwa sababu mambo mengi ya duniani si yanafanywa kwa mwili.
Wewe unajua, lakini ukifa.
Ah, washikaji unawaona.
Tupo ndani kipindi hicho.
Mnaenda kuzika wote ule mwili.
Ah, kipindi hicho upo ndani.
Eh, ule mwili uko ndani lakini
Unajihisi kabisa umekufa au unajihisi upo mzima?
Wewe unaona ule mwili umelala. Sasa
Haya, shukrani. Ni Public Informer says here. Tupo na huku Kiziwanda, kafeli swali.